Kutenda haki kwa Mungu, kujenga makanisa, kutoa sadaka na zaka kamili, wamejitoa wachelewe mema yao,
To do right before God, to build churches, to offer alms, and complete tithe. They had offered themselves to be led to their goodness.
Mungu akawakuza.
And God glorified them.
Kukuzwa kunakuja baada ya kujitoa.
Promotion is coming.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Baraka za Mungu haziji bure.
God's blessings do not just come.
Ukiangalia wanaoshuhudia wana maisha mema.
When you follow those who testify that they have good lives, even when you look in the Bible, even the present life, you see a brother or sister
Ukiangalia hata katika Biblia, hata maisha ya leo, muone dada au ndugu anayeshuhudia kuona utukufu wa Mungu, ni uzima, ni kufanikiwa kwa shughuli zake, kwa kazi zake.
who testifies of seeing God's glory, be it life or prosperity in his activities, he offered himself somewhere,
Alijitoa mahali kutii Mungu
obeying God
mahali penye ugumu.
at a place of hardship.
Ana mizigo ya madeni kweli,
He's burdened with debts.
ana kutofaulu kweli, lakini alijitoa.
He has a lot of failures, but he offered himself
Achelewe mema, achelewe maendeleo, awe ni mizigo ya madeni, lakini hapa kuna sauti ya Mungu.
to be led to goodness, to be led to development, to have burdens of debts, but they hear this a voice of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyu anakuzwa huyu.
This one is glorified.
Mungu hakuzi watu bure.
God does not glorify people in vain.